Nimepewa haya majukumu nikifahamu kwamba NARCO ni kampuni kubwa na ya kipekee sana kwa nchi yetu. Mimi nimekuja hapa nikijua kwamba kutokana na maelekezo ambayo nimekwisha kupewa na ambayo nitaendelea kupewa na wizara pamoja na bodi na ushirikiano ambao nitapata kutoka kwa wafanyakazi, ninaamini kabisa kwamba tutaweza kabisa kuendelea kuinyanyua kampuni hii ya Ranchi za Taifa ili iwe kweli kitovu cha umahiri katika masuala yote yanayohusiana na ranchi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia uzalishaji wa nyama ya kutosha tena yenye ubora wa hali ya juu. Nazungumzia pia kuzalisha wanyama ambao pia ni wa hali ya juu. Lakini pia nazungumzia kutoa mafunzo kwa watu mbalimbali ambao wanahusika katika masuala haya ya ufugaji. Lakini pia nazungumzia swala la kujiendesha kibiashara na kuweza kuleta gawio serikalini, kwa sababu hiyo ndio kazi ya msingi ambayo NARCO inatakiwa ifanye. Kwa hiyo ninaangalia kwa matarajio makubwa nikijua kwamba sianzi kutoka ardhini, naanza kutoka mahali ambapo wenzangu walikuwa wamekwisha kufika. Namshukuru sana Bwana Masele Siragi ambaye amekuwa ni akikaimu nafasi hii kwa muda sasa takriban miaka miwili. Amefanya kazi nzuri sana na ameacha kampuni ikiwa mahali pazuri. Kwa hiyo amenipa nafasi na urahisi wa mimi kuanza hii kazi. Na pia nimewakuta wafanyakazi ambao wanaonekana wana mori, wana ari. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba tukishirikiana na kila mmoja akafanya kazi kwa juhudi na maarifa na tukaendelea kupokea na kutekeleza maelekezo tunayopata kutoka kwa wakubwa zetu, bila shaka kampuni hii itafanya vizuri.
Taasisi kwa katika kipindi hiki ni taasisi ambayo haipati ruzuku serikalini, lakini tumeweza kujiendesha kwa maana kulipa mishahara na kufanya operations bila kutegemea ruzuku kutoka serikalini. Hilo nadhani si tukasema tujipongeze, kwa sababu kama unaweza ukasurvive kwa kutumia vyanzo vyako vya ndani ukaendesha, nadhani kinakuwa ni mafanikio. Lakini tukasema kwamba tumeweza kuimarisha na kusimamia mapato ya taasisi katika kipindi cha muda wote. Nimewakuta watu, taasisi imeendelea kupata hati safi. Kwa hiyo ina uwezo mzuri sana wa kusimamia mapato yake ya ndani na kuandaa taarifa za fedha kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zote za uandaaji wa fedha, hesabu za serikali. Kwa hiyo hati ya mwaka 2019 20 na 2021 na huko nyuma kama zaidi ya miaka 5, taasisi ina hati safi. Hii sasa mimi kuwashukuru management kwa ujumla wao. Kimsingi katika kipindi hiki kwa kweli nimeweza kukaa nao, tumekaa, tumeshirikiana, tumepambana, tumefanya kazi usiku na mchana, lakini mwisho wa siku tulikuwa tumekamilisha malengo. Hilo nichukue nafasi hii kupongeze sana, na kimsingi ni ombe tu kwa sababu mwenzangu anakuja hapa, ushirikiano huo ambao walikuwa wakiendelea kunipatia, basi ushirikiano huo huo uende kwa mwenzangu ambaye anachukua ofisi leo, na ikiwezekana uongezeke zaidi ya hapo. Lakini kikubwa zaidi nadhani tunahitaji kudumisha upendo na uadilifu, lakini vile vile ubora, kuwa na uzalendo mkubwa zaidi kwenye kutumikia nchi yako. Kwa sababu ukiwa na uzalendo, maanake unaweza ukafanya kazi kwa bidii bila kuchoka usiku na mchana.
Nafikiri kwamba ndugu yangu anayemaliza kafanya kazi yake vizuri sana, lakini nafikiri kuna umuhimu mkubwa tu wa kujipanga vizuri. Ukikaa nje ni rahisi kusema nikipata hii kampuni mimi nitaifikisha pale, lakini kwa historia nilionayo na mimi katika uzoefu wangu kwenye wizara, kuna changamoto zipo. Kikubwa ukiangalia upande wa pili, fursa ni kubwa, kwa maana hii ina nafasi ya kuzalisha nyama kwa soko la ndani na nje. Ina wajibu ya kutoa elimu kwa wafugaji, ina wajibu wa kununua mifugo kutoka kwa wafugaji wa kienyeji, kuinenepesha na kuiuza kama nyama. Lakini ina wajibu wa kuuza pia hata malisho. Na vyote hivi tunavyozungumza, ukikaa ukisoma vitabu vinakwambia mbona mahitaji ni makubwa kuliko tunachozalisha.
Kwa hiyo unaona kinachohitajika hapo, mimi nafikiri kingine ni kuja kujipanga katika maeneo ya kuwa na ushirikiano mzuri na wawekezaji wengine. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa tuzalishe kwa tija zaidi kwenye eneo hilo. Kama nilivyosema, ukiangalia tu mahitaji ya malisho ambayo yanaweza kaenda hata kwenye wanyama wengine zaidi ya beef sector, kwenye dairy subsector, maranchi makubwa kama West Kilimanjaro ambayo pia na potential zake, nafikiri yanatosha kabisa kuweza ku generate resource.